E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media, popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Fred wa kwanza, langu jina MC Kibunda, niko na mkubwa, yeye atajitambulisha anaitwa nani. Of course ni mdau mezani leo, tutazungumza vitu vichache sana ambavyo vinaelimisha hususani masuala ya mkoa wa Rukwa na kwa maendeleo zaidi. Karibu uweze kujitambulisha kwa majina ili watu waweze kukutambua na kitu gani ambacho labda siku ya leo tunazungumza. Asante.
Naam, asante. Naitwa Alex Philemon, ni mkazi wa mkoa wa Rukwa, napatikana Sumbawanga mjini. Nashukuru sana kuwepo kwenye kipindi hiki cha Meza Huru kwa mara nyingine tena, kwa sababu nilibahatika kuweza kukifungua.
Yeah. Karibu sana. Bila shaka ni mara ya pili.
Yeah.
Kitu gani ambacho labda umekuja nacho leo kwenye meza huru?
Mimi kitu ambacho nimekuja nacho ni masuala mazima pia ya dira ya mkoa wa Rukwa kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaona sasa Waziri Mchengerwa ameweza kutoa mwongozo namna gani watu waweza kufata kuelekea uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kutoa utaratibu mzima wa daftari la kudumu, kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Naam.
Kwa haraka haraka ni kitu gani ambacho labda sisi tutaweza kujifunza kupitia maelekezo ya Mchengerwa na wewe ambacho labda umekuja nacho sasa hivi?
Miongozo imeboreshwa.
Okay.
Lakini pia wametengeneza mfumo mzuri wa kufikia jamii ili iweze kujitokeza kwenye masuala mazima ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kwa sababu nimeona ni tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hizi wameboresha zaidi na watu wanaweza wakajitokeza kwa wingi kupiga kura 2024 ambayo tunatarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 11 serikali za mitaa, lakini pia mwakani 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Naam.
Faida za kwenda kupiga kura ni zipi?
Faida za kwenda kupiga kura, kwanza unamchagua kiongozi ambaye unahisi anaweza akakusaidia baada ya kuwa kiongozi. Yaani unakuwa na uhuru wa kuchagua kiongozi sahihi kulingana na wewe unavyoona namna anavyofanya kazi na weledi wake na namna alivyojiandaa kusaidia jamii kulingana na yeye alivyojipambanua. Naam.
Okay. Haya makundi ambayo yanajitengeneza kwa hawa watu ambao wanaitwa wagombea, wakiwa wanabebana bebana, taswira inakuwa mbaya kwa mgombea.
Naam.
Haya makundi wewe unazungumzia?
Mimi naweza nikasema ni mfumo tu kulingana na nyakati zinavyoenda. Haya makundi kipindi cha Nyerere hayakuwepo sana, ila saizi yameanza kushamiri kutokana na aina za siasa tunazozifanya kwa sasa hivi. Kwa hatuwezi kuyazuia hata tufanyaje, kwa sababu ni mfumo uliopo sasa na lazima uende hivyo. Na isipokuwa na mtu anayekunadi, sidhani kama unaweza ukafikia malengo, kwa sababu unavyokuwa ni kiongozi unaitaka nyadhifa fulani, sidhani kama kwa muda mfupi unaweza ukawafikia watu wote.
Okay.
Kwa ukiwa na kundi ambalo la watu wanaweza kukusapoti kwenye kukusemea mazuri, lakini pia kufikisha ujumbe kuhusu historia yako, wanaweza wakakusaidia pia kupiga hatua. Lakini makundi haya wengi wamekuwa wakiita chawa, lakini kuna watu wanaojitambua wanazungumza vitu vyenye hoja za msingi, ambapo hata akija kukushawishi unamwelewa, kwa sababu tuna watu ambao wanajielewa kwenye nafasi hizo katika kusemea watu. Naam.
Okay. Rukwa juzi, kuna kata fulani Sumbawanga ambapo ni Rukwa, tuliona kulikuwa na uchaguzi wa katibu wa chama kwenye kata, lakini kuna watu ambao inasemekana wanatumwa kwenda kuharibu ule uchaguzi.
Naam. Yes. Yes. Yeah.
Kwako wewe hii unaizungumziaje? Imekaaje kwako? Unadhani ni sahihi?
Mi nadhani tunapoingia kwenye masuala mazima ya uchaguzi, na uchaguzi haujalishi mdogo au mkubwa, wote ni uchaguzi, kwa sababu unakuwa umeandaliwa na procedure zote na taratibu zote zinakuwa zimefuatwa. Kwa naweza nikasema hakuna uchaguzi mdogo, uchaguzi ni uchaguzi tu.
Hakuna mchaguzi.
Kwa watu ambao unakuta wana, mi nadhani ni namna tu ya baadhi ya viongozi kutaka kutengeneza safu zao. Umenielewa? Anahisi akimpambania mtu fulani anaweza akaja kumsaidia huko mbeleni. Sasa dhana hiyo tunaporudi kwenye jamii, jamii nayo ikiwa na mtazamo tofauti, hapo ndipo ugumu unapoanzia.
Unapoanzia
Kwa makundi yapo, lakini pia kuna watu ambao ni viongozi wanatamani pia waweze kuweka watu wao, ili wakati ukifika wa kuwachagua wao waweze kuteremka zaidi.
teremka zaidi.
Lakini Unaporudi kwenye jamii, jamii ikikutafsiri tofauti inaweza ikaja ikaleta shida, lakini jamii sasa inajitambua, ndio maana tunapata viongozi sahihi.
Nitambua.
Naam.
Wagombea wengi sasa hivi asilimia kubwa anapotaka kufanya kitu wanasema anatembeza sana mkono, yaani kutembeza mkono, anatembeza sana hela, mambo yake yaende vizuri.
Naam.
Kwa muda huu hapa, mgombea anapogombea katika kata yake ama jimbo, akiwa anafanya hivyo, kuna kuwa mawili, aidha wananchi walichoka ama wataendelea kumhitaji. Siku hizi wana mtindo wa kuchukua zile hela na kumpa matumaini kwamba sisi bwana tunakukubali. Hii imekaaje? Alafu baadaye anabaki mdomo wazi.
Mimi naweza nikasema ni moja kati ya njia zinazoweza kukufanya uwe kiongozi au usiwe nini kiongozi, kutokana na namna gani wale watu unaoongoza, namna wanavyokuamini na namna unavyoweza kuwasaidia.
Kiongozi.
Zamani nguvu ya fedha ilikuwa inatumika sana, lakini saa hizi wanaangalia kiongozi gani anaweza akatuvusha, kututoa hapa tulipo na kutupeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu unatoa fedha lakini unaongoza vizuri na jamii inakuelewa na umewasaidia pia ulipokuwa kiongozi, wanaweza wakaendelea kukuamini. Lakini kigezo cha kutoa fedha kisije kikawa ni sababu ya kuweza kukuvusha.
Sawa. Okay. Okay.
Kwa jamii ya sasa hivi, kwanza watu wameshaepukana na ile dhana ya umaskini, wameanza kujitegemea kwa kufanya biashara, kwa kulima, lakini pia kujitegemea kiuchumi. Kwa hata ukileta fedha wao watazichukua, lakini mwisho wa siku kama hukuwasaidia ulipokuwa madarakani, wanakutupa, hawezi kushika mkono. Wanataka viongozi sahihi kwa sasa hivi. Naam.
Turudi nyuma kidogo.
Naam.
Kuna haya makundi ambayo wanajikusanya vizuri, wanasema tunampambania fulani.
Naam.
Haya makundi yamekuwa yakizalisha watu kama machawa.
Naam.
Wewe kama mdau unazungumza vipi ama unazungumzia aje hii ajenda mtu kuitwa chawa?
Tafsiri ya chawa imekuja kwenye dhana hizi, lakini ilikuwepo hadi kipindi pia cha Yesu Kristo. Yes. Yesu aliteua wasaidizi wake wale wafuasi 12 ili waweze kumsaidia baadhi ya majukumu, lakini dhana hiyo imefutwa, wanaita kwa sasa hivi ni chawa.
12. Chawa.
Hawezi kuwa kiongozi mzuri bila kuwa na watu wanaweza kukusemea mazuri, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Kwa hao machawa wamekuja tu kwa sababu wanatathiriwa hivyo, lakini kinachosababisha mpaka dhana hiyo inakithiri na inakuwa kubwa, watu wameanza kuwa malimbukeni fulani. Yaani mtu ili aweze kukusemea vizuri lazima umpe chochote kitu. Wakati zamani watu walikuwa wanajitolea, baada ya kuona kiongozi amefanya vizuri, wanamsifia pasipo hata kiongozi kumpa jambo lolote. Lakini saa hizi viongozi nao wanaamini wakisifiwa kwa kuwapa wale fedha, wanahisi wanapandisha credit. Kumbe ni jambo ambalo ni utaratibu tu na mifumo ambayo ingewekwa vizuri, hii dhana uchawa usingekuwepo kabisa. Naam.
Okay. Sasa hivi Tanzania inawaka, inang'ara na wote wanajua kwamba hizi ni kazi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi vizuri, miradi ni mingi sana. Sasa wewe kama mdau unamwambiaje labda Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais mimi na kwanza binafsi kama Mtanzania nampongeza kwa kazi nzuri anaendelea kuifanya kwa sababu ameimarisha demokrasia. Zamani vyama pinzani walikuwa hata hawaruhusiwi kufanya mikutano, lakini wamepewa uhuru wa kuweza kufanya kile kitu wanachoona kwao ni sahihi, ili mradi tu wasivunje sheria za nchi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais kwanza aliingia kwenye mazingira magumu. Tulikuwa na Daktari John Pombe Magufuli ambaye alikuwa anaongoza vizuri, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.
Okay.
Na ni jambo ambalo halikuwahi kutokea Tanzania kuwa na mwanamke ambaye alikuwa ni makamu wa rais. Baada ya hapo akapokea kijiti cha aliyekuwepo rais ambaye ni Daktari Joseph Magufuli, yeye akaingia kwenye mazingira magumu na akaweza kusimama imara. Ni jambo ambalo ni la kipekee sana na tuna kila sababu ya kumwombea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumuimarisha, kwa sababu miradi yote aliyoiacha Daktari Joseph Magufuli ameweza kuiendeleza kwa 95%. Ukienda Mwanza pale kuna daraja lilokuwa linaendelea, lakini namshukuru Mungu saizi liko safi na baadhi ya maeneo mengi sana ameweza kuendeleza. Mfano SGR. SGR ilikuwa ni mpango mkakati wa muda mrefu sana ambao Dr. John Magufuli alikuwa anatamani uweze kukamilika kwa wakati, lakini alipoishia Dr. John Magufuli na ndio amepaendeleza Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais.
Tunaona vitu vingi vinaendelea. Kwa tuendelee kumwombea mama huyu Na mimi kama Mtanzania na Mwanarukwa mwenye mapenzi ya dhati na Samia Suluhu Hassan nasema mitano tena.
Vinaendelea. Kitendawili.
Tega.
Pita huku na mimi nipite huku.
Na kapita katikati.
Mkanda bwana. Bwana, asante sana, mimi naitwa Kivumbe MC. Hii hapa ilikuwa ni Lwiche Media mezani leo.